Treat watu si kama walivyo. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, treat watu si kama walivyo. Wa treat kama wewe ulivyo. Wewe ukisema mimi ni mwema, tuonyeshe wema. Utakutana na watu wakaidi, watu ambao hawatakuheshimu, watu ambao hawakuthamini. Yaani wao wakikuona wanaona nyanya mbichi. Lakini wewe ni mtu mwenye heshima zako. Watakutreat kama kitu cha kawaida. Usiwajibu kama walivyokutendea. Na dunia ingekuwa inaishi hivyo, tungekuwa na amani sana. Kwa sababu kila mwanadamu akijiangalia ndani anajiona ni mwema, au sio? Wewe unajionaje? Watu wanaokuita kweli ndivyo unavyojiona? Wanaokusema wewe ni mbaya, wewe haujioni mbaya? Wanapokusingizia, yani yote wanakuita wewe, ukijiangalia unasema no, mimi siko hivyo. Wewe unajiona ni mtu mwema sana. Sasa imagine kila mmoja adhihirishe ule wema anaoona ndani yake, dunia itakuwa tamu kiasi gani? Ule wema unaoona ndani yako, na si wewe umeuweka, ni Mungu. Lile ni tunda la Roho. Ututreat kama wema ule unaojiona ndani yako, uishi kama unavyoona wewe ulivyo mzuri, utreat watu kama unavyoona ndani yako. The world will be a better place. Kwa hiyo kinachoponya dunia ni kudhihirisha wema na fadhili za Bwana kwa kila tunayekutana naye. Anayekutukana wewe hupaswi kumrudishia tusi, muonyeshe wema wa Mungu. Anayekuonea wewe usimuonee, muonyeshe wema wa Mungu, uone atakavyosalimu amri.